Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana na hasa kwa kibali chako waheshimiwa mawaziri wenzangu waweze kuelezea mikakati ya kisekta katika swala zima la vijana. Mheshimiwa Rais, kwangu nitakuwa na maneno mafupi sana. Kazi ya ofisi ya Waziri Mkuu kubwa ni uratibu na usimamizi wa sera za kisekta na malengo ambayo yameainishwa vizuri kwenye ilani ya uchaguzi kuhusu vijana na maendeleo ya vijana kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, nitaomba uniruhusu nijikite katika maeneo hayo kwa sababu utekelezaji wa sera zinazosimamia ustawi wa vijana ni sera ambazo zitatekelezwa na wizara zetu zote kwa ujumla, na mimi nitaungana na waheshimiwa mawaziri wenzangu kupokea maelekezo yako, lakini tukiendelea kukupongeza kwa juhudi kubwa sana ambazo unazifanya katika taifa letu. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa baada ya kutambua itifaki ya viongozi wote ambao wameambatana nawe kwenye mkutano huu muhimu wa vijana, ninaomba nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha sisi wote kuwepo mahali hapa. Lakini kwa kweli nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwa ameendelea kukulinda Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na umeweza kuendelea kutekeleza majukumu yako katika kiti hiki cha urais, majukumu hayo ambayo ni kwa ajili ya ustawi wa Watanzania wote, na umeendelea kuyatekeleza vema. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yako, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi mwenyewe binafsi na ofisi nzima ya Waziri Mkuu, tunakushukuru sana sana kwa kuja kutambua mchango wa vijana katika maendeleo ya ujenzi wa taifa letu. Na tunakumbuka hivi muda punde uliopita taifa hili limeingia katika uchumi wa kati. Hatuwezi kusema uchumi huu wa kati umeweza kufanikiwa bila mchango wa vijana wa Tanzania. Vijana wa Tanzania tunawapongeza na tunawashukuru sana. Mheshimiwa Rais, mazungumzo yako hapa ya leo yanaweza kuwashirikisha vijana, yataweza kuwashirikisha vijana wote wa taifa hili kwa kupitia vijana wa mkoa wa Mwanza na mikoa ya jirani. Mheshimiwa Rais, tunawashukuru sana wenyeji wetu wa mkoa wa Mwanza kushirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu katika maandalizi haya. Na hivyo basi leo ni fursa ya pekee. Vijana takriban milioni 20 wa taifa letu watapata faida kubwa sana kukusikiliza Mheshimiwa Rais wetu. Na naomba niseme Mheshimiwa Rais, kwa ripoti yetu ya nguvu kazi ya taifa ya mwaka 2014 inaonyesha kuwa 56% ya nguvu kazi iliyoko nchini ni vijana. Kwa hiyo mkutano huu ni mkutano sahihi wa kuzungumza na 56% ya nguvu kazi iliyoko katika taifa letu. Mheshimiwa Rais, kwa kweli vijana hawa wanaungana nawe, na kwa sababu wao ndio wachangiaji wakubwa katika sekta za kiuchumi, kijamii na kisiasa, leo wanakuahidi umoja, uzalendo, mshikamano, kujenga amani na utulivu, lakini kuhakikisha kazi yako ya urais haitabugudhiwa eti kwa sababu vijana wa Tanzania hawako imara. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awabariki vijana wa Tanzania yote ili waweze kukupa mshikamano na ushirikiano na kulinda ndoto na maono yako ya kuliendeleza taifa hili. Mheshimiwa Rais, katika kipindi kifupi ambacho umekuwa madarakani, waheshimiwa mawaziri wenzangu katika sekta zao wameonyesha ni kwa namna gani umejali ustawi wa vijana wa Tanzania. Vijana, piga makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu. Tunakushukuru sana. Ningeomba niongeze maneno machache sana. Ni kwa kiasi gani una maono endelevu ya kulijenga taifa letu na hasa kupitia vijana wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, wakati wa uwasilishaji wa mada tuliwasikia vijana wakihimiza ajira, ujuzi, ajira, ujuzi. Tunakushukuru sana. Ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu katika eneo la utekelezaji, ulipoingia tu madarakani, uliagiza mradi wa kujenga ujuzi kwa kuwasomesha vijana wa Tanzania bure kwenye vyuo vya ufundi uendelee haraka sana.
Mheshimiwa Rais, tuliagiza vijana wajitokeze na vijana takriban 64,000 walijitokeza na vijana 14,000 tayari Mheshimiwa Rais wameshaanza mafunzo kwa maagizo yako, tunakushukuru sana. Lakini ulipoona vijana waliojitokeza ni wengi, uliamua ofisi yetu ishirikiane na Wizara ya Fedha itenge bilioni 9 kuhakikisha vijana wote 64,000 waliojitokeza wanapata mafunzo haya bure. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru, fedha hizo zimetengwa na tumezipata. Tutaleta mafunzo mpaka hapa Mwanza na mikoa yote nchini Tanzania, na mafunzo hayo yatatolewa bure kuwapa ujuzi vijana wa Kitanzania watakaokidhi sifa na vigezo tulivyoviweka. Umetuagiza kupitia sera zinazosimamia ustawi wa vijana, sheria zinazosimamia ustawi wa vijana, zinazosimamia kazi na ajira na mambo mengine. Mheshimiwa Rais, kwa kushirikiana na sekta mbalimbali, sheria hizo zote tumeshazipitia na muda sio mrefu ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutafanya mageuzi makubwa sana ya kuhakikisha tunaweka mazingira sahihi kwa vijana ili waweze kunufaika na uwepo wako wa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wako. Mheshimiwa Rais, ulituagiza vile vile kuhakikisha tunakamilisha zoezi la utafiti wa watu wenye uwezo wa kufanya kazi nchini, yani Integrated Labor Force Survey. Mheshimiwa Rais, tunakuhakikishia kwamba zoezi hilo tumeshirikiana na taasisi yetu ya takwimu ya taifa na tumeshalikamilisha, na muda mrefu mfupi ujao matokeo ya utafiti hayo yatatolewa ili kusaidia kujua mahitaji ya ajira katika taifa letu yanafananaje katika kipindi cha serikali yako ya awamu ya sita. Lakini umetuagiza tufanye utafiti wa rasilimali watu nchini, yaani National Manpower Survey, katika mwaka huu wa fedha 2021 2022. Tayari Wizara ya Fedha imetutengea bajeti ya kufanya kazi hii, na lengo lako Mheshimiwa Rais ni kupata taarifa za mahitaji ya ujuzi na sifa za ujuzi wa nguvu kazi zinazotakiwa katika taifa letu kwa mwelekeo wako ulionao. Kwa mara ya mwisho Mheshimiwa Rais, utafiti huu ulifanyika mwaka 1986. Mheshimiwa Rais, leo wewe unakuja kuufanya utafiti huu. Tunakushukuru na tunakupongeza sana. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais, utafiti huu utatoa taarifa zifuatazo: idadi ya sifa na mtawanyiko wa rasilimali watu tulionao nchini, kubaini ujuzi au fani mpya zinazohitajika na kuendelezwa katika ukuaji wa uchumi na teknolojia tulionao sasa, na kisi na ziada ya rasilimali watu inayoongezeka katika kila sekta kwa sasa, na kuandaa makisio ya mahitaji ya rasilimali watu inayohitajika kwa sasa na baadaye kwa kuzingatia fani mtawanyiko. Mheshimiwa Rais, tumejipanga kushirikisha katika utafiti huu waajiri wote nchini, waajiriwa, taasisi za elimu na mafunzo, wahitimu wa mafunzo mbalimbali pamoja na Watanzania walioko nje ya nchi ya Tanzania, ili mwisho wa siku tuje na jibu sahihi la nini kifanyike katika kuwaendeleza vijana wetu na kuhakikisha kwamba hawapati tatizo la ajira kwa kuzingatia ukuaji wa teknolojia, uwekezaji ulioko sasa katika nchi yetu, miradi ya kimkakati tulionayo na mahitaji halisi ya uwanda mzima wa soko la ajira na kazi katika taifa hili ambalo Mheshimiwa Rais unaliongoza. Mheshimiwa Rais, nimalize kwa kusisitiza kwamba tunaendelea kutekeleza ilani ya uchaguzi katika sekta mbalimbali ambazo zinawahusu vijana, katika sekta zinazowahusu vijana kwenye wizara ambazo tunashirikiana nazo. Tunaendelea kusimamia kwa karibu utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kwenye sekta ya uchumi kama tulivyopewa maelekezo, kwenye sekta ya afya, kwenye sekta ya ajira na kazi, sekta ya kilimo na uvuvi, sekta ya michezo na sanaa na sekta nyingine zote ambazo ni fungamanishi. Lengo lako ni kuwa na uchumi fungamanishi na lengo lako ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanaongeza kipato katika kila aina ya level walionayo chini ya utaratibu ambao umeuandaa sasa. Mheshimiwa Rais, nisiendelee kusema maneno mengi, lakini Kwa unyenyekevu mkubwa, mimi na wasaidizi wangu ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu tunayo furaha na tunajisikia faraja sana kuwa ni sehemu ya serikali yako ya awamu ya sita, kuwa ni sehemu ya mafanikio ambayo unayatarajia katika maono yako. Mheshimiwa Rais, ni kuahidi tutafanya kazi kwa nguvu zote, kwa uwezo wetu wote, tukipokea maagizo yako na maagizo ya serikali kwa ujumla, kuyasimamia vizuri, na kazi yetu kubwa ya uratibu tutaifanya kwa unyenyekevu mkubwa. Lakini nguvu kazi hii ya asilimia 56 tulionayo ya vijana tutaendelea kuilinda kwa wivu na kwa nguvu zetu zote, kuhakikisha yale yote utakayotuagiza na hasa leo katika mkutano huu tunayatendea haki na tunayatekeleza. Tunaahidi jambo hilo Mheshimiwa Rais mbele yako, na tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie katika utumishi wetu. Mheshimiwa Rais, baada ya kuyasema haya ambayo ni mambo yanayosimamia sera na uratibu mzima wa serikali kwenye sekta hii ya vijana, Mheshimiwa Rais, kwa unyenyekevu mkubwa naomba sasa nipige magoti Mheshimiwa Rais, nikukaribishe sana upate fursa ya kuongea na vijana hapa Mwanza na vijana wa Tanzania nzima. Mheshimiwa Rais, karibu sana.